Vipi mwana FPL, eh? Karibu tena FPL Swahili kutokea Raha Media, na leo uko nami Ramadhan Mwanana. Kama nilivyokuambia ukisikia vitu mwanana basi unamkumbuka Ramadhan Mwanana, au sio bwana? Mashabiki wa Arsenal vipi? Naona mna furaha za kutosha eh? Mmenyanyua kwapa eh? Baada ya muda mrefu kidogo mmenyanyua kwapa. Tunahesabu au hatuhesabu? Maana wakichukua wengine mnasema haihesabiki. Mkichukua nyie mnasema mnahesabu. Kwa hiyo vipi, tunahesabu au hatuhesabu? Niandikie hapo chini kwamba bana tunalihesabu au hili linapita hivi hivi. Tutajua mbele ya safari. Kama tunavyoona utepe umefunguliwa na ligi sasa iko mbioni kuanza. Na weekend ijayo basi kuanzia Ijumaa pale zinakuwa zinadondoka game tofauti tofauti nyingi za kutosha. Sasa tunakwenda kwenye kipindi ambacho kitakuwa kiko moto, na kama nilivyowaambia, tutakuwa tuna manager of the month kutokea kila mwezi, na sasa tushaingia mwezi August. Kwa hiyo mwezi August tutakuwa na manager of the month. Tutamtangaza pale mwishoni mwa mwezi huu, kwa sababu mechi zitakuwa zishapigwa, ni vitakuwa vishapigwa, watu washaburuzwa sana. Mashabiki wa Arsenal mtakuwa mmeshaburuzwa, japo mmenyanyua kwapa, lakini mtakuwa mmeburuzwa buruzwa kidogo, au mnaniambiaje? Tutakuwa na manager of the month na tutakuwa na washindi watatu. Na mwezi huu umedhaminiwa na Raha Woodlab. Raha Woodlab watatuletea jezi za kutosha kwa wale mashabiki ambao wataweza, mameneja ambao wataweza kuwa top ya manager wengine. Nadhani listi ni kubwa, kuna watu zaidi ya buku, lakini sasa katika hawa buku kuna wale ambao ni wababe. Sasa wale wababe wanachukua zawadi zao. Yule ambaye atakuwa ni manager of the month basi atapata tuzo yake, lakini pia atapata jezi yake, na hata wakifungana basi wote watapata zawadi zao. Kwa hiyo tuendelee kutengeneza timu zetu. Leo nakuletea madini ambayo madini haya nakupa differentials. Ninavyozungumzia differentials, wachezaji differentials ni wale wachezaji ambao hawatumiki sana, lakini wana mategemeo makubwa ya kuweza kukupatia point. Na kama tunavyoona tayari pre-season zimekuwa ni nyingi, kuna majeruhi tayari, wakina Gabriel Jesus, striker wa Arsenal tayari ni majeruhi sasa hivi, na wengine wengi tu huko tayari washapata majeruhi. Kwa hiyo kuna mapungufu kidogo ambayo wachezaji wamebadilika badilika. Kwa hiyo twende na hawa kwanza, na tuangalie differentials, wale wachezaji ambao watatupa matokeo, lakini sio kila mtu anaweza akawachukua. Kwa hiyo mimi leo nataka nikupe differentials, nataka nikupe wachezaji 10 ambao unaweza ukawachagua. Kati ya hawa watakuwa ni good differentials katika timu yako, ukitoa wale ambao ni muhimu ambao kila mtu anaweza akawa nao, wakina Trent Alexander-Arnold, wakina Mohamed Salah, wakina Bruno Fernandes, Erling Haaland. Tukitoa wale major, hawa ni wale differentials ambao wanaweza wakakupa matokeo mazuri kama utaweza kuwachagua na wakakupa matokeo ambayo wewe unayatamani. Moja, tukianzia chini kabisa, kuna mchezaji wa Tottenham anaitwa Son. Nadhani kila mtu anajua balaa la Son. Watu wengi hawamchagui Son, lakini Son ni moja ya wachezaji ambao wanaweza wakakupa matokeo mazuri sana, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaona Tottenham wanacheza pre-season weekend hii hapa, na Harry Kane kapiga sana makofi, ni kama vile ishara, watu wanasema kwamba ishara ya kuaga, lakini hatujui, ni mpaka tuone here we go ndio tutajua kwamba kweli ameondoka. Lakini mpaka sasa bado ni mchezaji wa Tottenham, lakini atakapoondoka unaweza kuta Son akawa ni mmoja wa wachezaji wa muhimu zaidi pale Tottenham Hotspur. Kwa hiyo anaweza akakupa matokeo ambayo ni mazuri. Mchezaji mwingine ambaye tunaweza tukamwongelea ni Johnstone. Huyu ni goalkeeper, yuko pale Crystal Palace na amekuwa akitumika sana kwa sasa hivi kipindi hiki cha pre-season. Kwa hiyo ni mmoja ya magolikipa ambao wana bajeti ndogo, lakini udogo wa budget bado anaweza akakupa points ambazo zikawa ni nyingi, kwa sababu wanapata mashambulizi mengi, wanafanya saves nyingi. Kwa wakifanya saves nyingi, na maana wanapata point nyingi. Kwa hiyo Johnston ni moja ya magolikipa ambao wanaweza wakakupa points nzuri kwenye timu yako. Mchezaji mwingine ni Jota pale Liverpool. Huyu ni mchezaji ambaye huwa hazungumzwi sana, lakini yeye huwa anatenda tu. Anafanya kazi. Hazungumzwi ila yeye anafanya kazi. Kwa hiyo ni wale wachezaji ambao tunawaita ni underrated players, kwamba anafanya kazi kubwa japo watu hawamzungumzii. Watu wanamuona kama vile mchezaji wa kawaida, lakini ni mchezaji ambaye anakuwa anafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo Jota pia ni moja differential ambao unaweza ukamtumia. Differential mwingine ambaye unaweza ukamtumia ni Diaz. Huyu pia ni winga matata pale Liverpool, na akiwemo nadhani shughuli yake inafahamika. Kwa hiyo huyu naye unaweza ukamtumia kama one of good differentials, na kama tulivyoangalia game ya Man City tumeona Phil Foden kaanzia nje. Kwa hiyo bado hatujajua kama Man City hivi timu yao imekaaje, yani kwa wachezaji watakaoanza, lakini tunaamini Diaz ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kupata nafasi nzuri sana za kupata minutes nyingi, na akipata minutes nyingi na maana ana nafasi kubwa sana ya kukupa matokeo, japo game zile za mwanzo kidogo ziko tough kwa Liverpool, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo. Tukija kwa mchezaji mwingine ni Joao Pedro. Huyu ni striker pale Brighton, ijapokuwa tunaona Brighton wanamtafuta pia yule winga kutoka Ajax Nigeria. Sasa hatujajua sasa Mgana, sorry. Hatujajua kama watampata, na kama watampata ina maana kutakuwa kuna shida kidogo, hatuwezi kujua nani ambaye anaweza akawa anapata points, anapata minutes nyingi. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia, lakini Joao Pedro ni moja ya differential wazuri ambao unaweza ukawatumia katika timu yako. Tukienda kuangalia differential mwingine ni Bowen. Huyu ni winga pale Tottenham, na amekuwa akitegemewa sana pale Tottenham, na wengi wamekuwa hawamchagui kwa sababu tu yuko timu ndogo, lakini mara nyingi unakuta anachukua sana matokeo, anaipa sana matokeo Tottenham, nani West Ham anaipa sana matokeo. Kwa hiyo Bowen ni mmoja wa wachezaji wa kuangalia sana, na anaweza akawa ni one of good differentials pale kwenye ligi ya Uingereza. Mchezaji mwingine ambaye ni good differential ni Nicola Jackson. Kama tunavyojua Christopher Nkunku naye amepata injury pale Chelsea, kwa hiyo wame lack options za wachezaji ambao wanaweza kuanza. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Nicola Jackson atakuwa ni moja ya wachezaji ambao watapata nafasi za kucheza katika kipindi hichi cha mwanzo. Tunaona kwamba wanamtaka striker pale Juventus, Vlahovic, lakini bado hawajampata mpaka sasa, lakini wakimpata ina maana tunaweza tukawa tuna doubt minutes za Nicola Jackson, lakini mpaka sasa na pre-season jinsi ilivyokuwa inakwenda inaonekana ana uwezo wa kupata minutes nyingi, na kama atapata minutes nyingi basi ina maana kwamba atakuwa yupo katika position nzuri ya kuweza ku accumulate more points, kama tulivyoona katika pre-season hapa ametupia sana na magoli kama matatu manne hivi na assist za kutosha. Kwa hiyo ni mmoja ya wachezaji ambao watakuwa ni wazuri. Mchezaji mwingine ni Trossard, mchezaji wa Arsenal, na huyu amekuwa azungumzwi sana, lakini anapokuwa anacheza anakuwa na anatoa matokeo mazuri, na kama tulivyoona hata kwenye game ya weekend hii iliyopita, ngao ya jamii, basi amekuwa ni mchezaji ambaye ameweka utofauti pale Arsenal, na yeye ndio amesababisha wakapata hiyo draw mpaka kwenda kwenye penalty, na akasababisha kwamba Arsenal waweze kunyanyua kwapa. Ila bila yeye mambo yangekuwa mazito. Na mchezaji mwingine ni Solly March. Huyu ni winga pale Brighton, na kama tunavyojua De Zerbi anapenda sana kumtumia kwa sababu ni hatari. Japo wengi wanamchagua Mitoma, lakini March ni mmoja wa wachezaji hatari sana pale Brighton. Kwa hiyo ni moja differentials ambao wanaweza wakakupa pointi nyingi, na ina maana ukiwa na differential wazuri, ina maana waki accumulate point nyingi, ina maana wewe utakuwa ni moja ya watu ambao watakuwa na points nyingi. Kwa hiyo manager of the month kwa mwezi huu, mwezi August, unaweza ukawa ni wewe kwa sababu utakuwa una differential wazuri. Lakini pia tukija sasa kwa mchezaji ambaye anakuwa predicted kuwa ni mchezaji ambaye anaweza akafanya mambo makubwa kwa kipindi hiki cha msimu mpya ni Chilwell. Bana Chilwell anatabiriwa kufanya mambo mazito, lakini kama tunavyojua katika defender choices zile ni moja ya madefender ambao hawazungumzwi sana. Moja ni kwa sababu yuko Chelsea, ambao Chelsea kwa mwaka jana ilikuwa inaonekana ni timu ambayo kidogo imepotea, lakini mwaka huu tunaona wako na kocha mpya Pochettino, na Pochettino kidogo ameenda nao vizuri pre-season. Wamenyanyua kikombe cha pre-season huko ambacho wenyewe wanasema kwamba kimewarudishia ile confidence ya kwenda kupambana EPL. Lakini kama tunavyojua pre-season ni pre-season. Unapokuja kwenye EPL ni mambo ni mengine. Kwa hiyo let us see nini kitaenda kutokea, lakini huyu ni mmoja wa wachezaji ambao wanapewa nafasi kubwa sana za kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hao ni baadhi ya differentials kama nilivyokuambia, nakupa 10 differentials ambao unaweza ukachagua sasa ni yupi ambao unataka kumtumia katika timu yako ambaye unaamini atakupa point ambazo zitakuwa ni nyingi kukuweka top pale FPL Swahili kwenye mwezi huu August, lakini pia katika msimu huu wa 2023-2024. Na kama nilivyokuambia, mwezi huu tumedhaminiwa na kampuni inaitwa Raha Woodlab. Hawa ni wataalamu bwana wa furniture. Wanatoa furniture za hatari. Utaona link yao hapo, utaona Instagram account yao hapo, wacheki kama una vitu unahitaji. Hawa ndio wadhamini wetu kwa mwezi huu, basi tuwapitie kule tuweze kuwapa mafagio yao ili waendelee kutupa mazawadi ya kutosha, au mnasemaje wanangu? Mlikuwa nami kwa leo, ninaishia hapa, nawapa vitu vya msingi, madini ya muhimu, lakini kwa muda mfupi, ili tuendelee kutafuta vitu vingine ambavyo vitakuwa ni hatari, kwa sababu hiyo ndio wiki ya mwisho. Kwa hiyo tutafute vitu ambavyo vitakuwa ni vya hatari zaidi. Fanya kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Raha Media na ingia kwenye ligi yetu ya FPL Swahili. Code zipo za kutosha, utazipata hapa na utaweza kukompiti na mameneja wale wababe wa hizi kazi, au sio bwana? Ulikuwa nami Ramadhan Mwanana, mpaka kipindi kijacho, nikukaribishe na kukuambia karibu sana.